This is what we call investment. Diamond Platnumz anaonyesha ni jinsi gani uwekezaji unapaswa kufanywa kwenye biashara yoyote ambayo unaifanya. Kama unakumbuka vizuri, siku ya jana Diamond Platnumz alikuwa live na rapper Rick Ross, na alivyokuwa live Diamond Platnumz alikuwa studio. Ile studio watu wengi walikuwa na maswali sana kutaka kufahamu ni studio ya wapi, studio ya nani. Taarifa ni kwamba hiyo ni studio ya Diamond Platnumz na ni studio ambayo ipo nyumbani kwake pale Mbezi Beach, na ni home studio. Ni studio ambayo yeye anarekodia yeye binafsi, labda na marafiki zake, wasanii zake wakija, labda wanaweza karekodi. Sio studio ya lebo ya WCB, bali ni home studio ya Diamond Platnumz. As you know kwamba wasanii sometimes ataweza kuwa na vibe yuko zake nyumbani, sio masuala ya kutoka tena mpaka uende studio, sijui uende wapi. Mazingira ya nyumbani pia, kama msanii, kama kweli unajitambua na unafahamu biashara ya muziki inaenda vipi, basi unapaswa pia kuwa na home studio ambayo itakupa uhuru wa wewe kurekodi idea muda wowote ambao unakuwa umepata, au umekuja au umekutana na marafiki zako, wasanii wenzako ambao kuja kutembelea nyumbani mkapata vibe, basi mnarekodi hapo hapo, haina haja tena ya kwenda studio kwenda wapi. Hii ndio studio Diamond Platnumz. Cheki jinsi mazingira jinsi yalivyo, cheki vifaa vya kisasa ambavyo vimefungwa kwenye studio hii ya Diamond Platnumz iliyopo pale Mbezi Beach. Hii ndiyo maana ya uwekezaji ambayo kila siku tunasema kwamba mtu yeyote ambaye anawekeza kwenye biashara yake, basi mafanikio yake lazima ayaone. Yanaweza kuchelewa, lakini mafanikio ni lazima yaonekane. Mashabiki wanavyokusapoti, basi wanategemea kuona feedback ya mafanikio yako. Kama mashabiki wanakusapoti kila siku, alafu mwisho wa siku wewe hauoneshi kupiga hatua, progress yako haionekani kwenye biashara ambayo umewatambulishia, basi siku zote nao watakutupa. Lakini Diamond Platnumz siku zote amekuwa akionyesha jinsi gani ambavyo mwanamuziki unapaswa kuendesha biashara yako ya muziki, unapaswa kujali biashara yako ya muziki. Niambie kibongobongo hapa, nani ana home studio kama hii? Tunafahamu wasanii wengi wana studio zao, lakini tunazungumzia home studio, sio studio ya lebo au studio ya sehemu fulani ambayo kaiweka. Ile ni home studio, acha studio ya lebo. Of course Diamond Platnumz mpaka sasa toka atoke Sinza hatujawahi kuona studio ya WCB. Pengine ipo kwenye progress ya kufungua studio ya WCB, yani studio ya lebo. Amekuwa na studio yake tu ya nyumbani ambayo miaka yote tumezoea kuiona akiwa na posti na akiwa na rekodi project mbalimbali, ila hatujawahi kuona studio ya lebo ya WCB. D-Voice leo anaweza kuwa na uhuru wa kwenda muda wote kurekodi, Zuchu anaweza kwenda kurekodi muda wote akiwa na mtu wake, lakini studio ikiwa nyumbani kwa bosi ni ngumu kidogo kumbeba msanii mkaenda pale, kwa sababu Diamond Platnumz pia ni msanii pia naye ni mkubwa sana, hivyo huwezi ukambeba tu rafiki yako au msanii mwenzako mkaenda mkarekodi au producer yeyote, kwa sababu ya privacy ya sehemu husika, haswa ambapo anaishi bosi wa lebo husika. Hivyo ni muhimu pia kama lebo ya WCB kuwa na studio zao. Yes, ni muhimu sana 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 sana. Utarekodi kwa Mr. LG, utarekodi sio kwa S2 Keys, lakini lebo lazima iwe na HQ zake, lakini pia lebo lazima iwe na studio zake ambazo zitamfanya msanii awe huru anapoenda kufanya kazi. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media tunathaminiwa na Mtash Motors, sehemu pekee ambayo unaweza kupata gari yako, gari ya kisasa, ukanunua gari kali, ukaagiza gari kali. Wapo mtaa wa Akachube, Makumbusho, jijini Dar es Salaam. Wacheki hapo kwa ajili ya kupata gari yako nzuri sana. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.